Hizi tumekuwa joined na mzee mwenyewe jo Elisha. Niaje niaje?
Yeah. Poa sana manze.
Hii mwaka naona umekuwa busy.
Manze, yani mwaka imekuwa fresh sana manze, na nashukuru God sana manze.
Yeah, cause nakumbuka tulikuwa pamoja ilikuwa Ordinary.
Manze. Ordinary manze.
Yeah, alafu sasa saizi tuko hapa.
Man.
Ordinary yenyewe pia ulienda hapo umeshinda 300 Gs, eh?
Manze.
Hiyo ni poa jo.
Manze nashukuru God manze. Yeye ndiye anafanya everything ina come through. Man.
Ulisha deliver ng'ombe, ulienda ukaoa ama ulienda tu ka party coast? Eh?
Yani nilienda nikakaa chini.
Yeah.
As in, unajua sasa muziki ndio kazi. So nataka nikamna strategy fiti sana. Actually nimeshafanya makazi mbili tatu bado tu kurelease. So nilikam yani niona ni invest kwa my craft. Juu since nimeona yani mlango zinafunguka, itakuwa poa sana nikiekelea kazi.
Exactly.
So yeah.
Yeah. Hiyo ni poa sana, especially considering that the digital space
I like that.
Manze.
inaendelea kuexpand, inaendelea kuwa bigi.
Manze.
Ni poa sana unajua kuinvest in the craft, unajua.
Manze.
Because hiyo ni one thing ile I hope mnajua generation yenyu mko na advantage ya muhitaji radio, TV.
Manze. Manze na yani najua mi despite yani kuwa kama sasa naweza sema I'm one of the new school leader, nimekuwa kwa game, nimekuwa nikiona Ondu kwa game, Mwafrika nimekuona since way back yani.
Yeah.
So mimi naweza sema si tuko lucky juu at the end of the day unapata siku hizi yani ni social media tu, alafu pia opportunities kama hizi yani zinakaa manze. So tuko lucky sisi.
Yeah, cause hata nini na think nilijoke juu ya competition zetu siku za rap. Ati yule nyi mli compete at number 1 akapata mita, number 2 half a million, number 3 300,000.
Na ma record deal.
Yeah. Time yetu number 1 ilikuwa 30K jo.
Record deal.
Na tuko tunatishia kijiji yani.
But more of 30K hizo siku ilikuwa pesa ngapi ya sai? Good money.
Uski yeah.
Nilisikia mkiambia Dubis.
Ikiwa mbaya, kani mob sana.
Mliambia Dubis.
The Dubis is 97.
Dubis alisema aliwin ngapi?
Huko ni ma 97.
Mlikuwa mnaambia ni equivalent ya mita sai.
Yeah, tuli exaggerate. Maybe ni kama 250, ni ka 250 3 times.
So nyi pia.
So ka maybe ingekuwa ka 90. Still ka 90, wewe ni number 1 jo. Ni ka 10 times ile.
True.
But saa si tunafurahi kuona hiyo, unajua yani ile design ya Biggie, never thought hip hop would take it this far, unajua.
Manze.
Sasa lazima pia to go back sasa, to rewind kidogo to hip hop.
Manze.
Like ulianza kusikiza hip hop kwa nini? Wacha kurap, kusikiza.
Unajua mi ile mtaa natoka Dando, yani
Yeah.
hiyo ni wasio semaga ni hip hop city. Of course ukiangalia pia kina Kalamashaka, Mashifta wenyeji, hiyo ndio mtu ametoka. So ukipata ukienda base zote yani utapata tu ni hip hop sasa unasikia kina kitu siwa nini. So hiyo ndio environment imegrow na una feel yani pale hip hop ndio yani ni kama food for thought kwetu yani unapata. Juu yani ni vitu inaongelea vitu zenye sisi tuna go through. Yani so unapata hiyo ndio the only type of music, kama si hip hop ni reggae na feel. So hiyo ni kitu nimekuwa nikigrow nikisikiza since nikuwe primary school. Actually ungepata pale primo saa break wasi walikuwa wanapenda freestyle sana manze. Yani so hiyo ni culture yetu. From way back manze.
Yeah. Alafu nasikia saizi ndio hii party imeanza kabisa, wameanza kublast ngoma. So tukimalizia, experience ya hii Hennessy imekuwaje? Like the Hennessy challenge. How has the experience been?
Imekuwa poa sana manze, yani unajua like venye umesema yani for a minute culture imekuwa ikineed like corporate wa show support manze. So kuna Hennessy ime come through yani inaleta big impact juu unapata like sisi kama wasanii tunapata hiyo exposure yenye pia tumekuwa tukitamani hiyo side nyingine, una feel.
Yeah.
Alafu pia like unajua ukiona corporate ina come pia bag pia una feel. So sisi tunashukuru sana juu at the end of the day pia msee anapata mkate unajua after shughuli. So hii ni kaa job unajua.
Yeah.
Man.
Alafu sasa pia vile umesema unapata hiyo nini alafu you invest back in the
Kwanza hiyo part ya investment, hiyo part ya investment ni important sana, ni important sana.
Manze back in the manze.
Coming cause na feel another issue in so many niggas in Kenyan hip hop wenye wamekuwa wakipata that kind of opportunity Financial literacy imekuwa ikilack.
Yeah.
How to manage hiyo do una get, unaiput wapi, eh? If kauko chuo, hata ukilipa fee, hiyo ni investment poa.
Yeah.
If kama vile umesema mziki ndo kazi, na hiyo fact umesema umeput hiyo do back into music, hiyo ni as in hakuna kitu itabitio.
Kitu interesting na mimi ni as an artist I'd rather invest in the music than in the education. Najua because education utainvest alafu you still have to go look for a job. But as an artist you already go give yourself a job. Unacheki? So like art is paying right now.
Saizi.
Yeah, so ni poa vile uli invest back in the music.
Manze.
Unacheki, yeah. Because niyo tu design ya Hennessy ya never stop, never settle. So yeah.
Manze, manze. You never stop, you never settle, manze.
Na I hope mko ready for opportunities zitakam, cause unajua the other thing pia ni hizi spaces hii ni kufanya collabo na Jay-Z. Unaweza fanya collabo na Jay-Z ama unaweza fanya collabo na Kali.
Manze.
Alafu how many people wako na collabo na Vigeti?
Manze.
Wengi sana. Wase wangapi wako na collabo na Kali? How many successful new age rappers wako na, as in wali build something off collabo yao na Kali?
Manze, ni kweli.
Breeder is a good example, unaona? So I hope Ndovu Kuu pia.
Ndovu Kuu pia.
But Ndovu unajua ni track moja, but yeah, at least ilim help sana.
Hiyo track moja imempatia like 68,000 YouTube subscribers.
Yes, ndo nasema I hope once hii shine imezimwa in the next few hours ama tuseme in the next 2 weeks, mtakuwa ready ku elevate.
That's income. Yeah. Yeah.
I hope you guys are ready.
Manze, manze.
Get team. Na unajua for team, ukisikia, unajua wase wengi wakisikia team wanafikirianga do.
Yeah.
Team ni kitu simple. Kuna maboys wako wanaweza kumanagea social media. Ama do msee umtumie contract na kwambia ni aje, hebu uliza hii swali, hebu uliza hii swali, unacheki?
Yeah, yeah, yeah.
So I hope uko ready for hiyo, cause wase watapiga simu. Wase wengi sana wanaenda kupiga simu. So I hope you guys are ready.
Manze.
Na tuna wish all the best, man.
Yeah. Yeah. And keep shining. Cause hii generation yenyu imepush hip hop to some other level.
Manze.
Siku hizi naonaga like hardcore hip hop tracks ziko na million views. Niko like, oh shit.
Manze.
Manze.
Yeah. Like damn.
Asa unapiga two, as in 2 weeks, 3 weeks.
Nacheki. Yeah.
Wako huko 500 G's msee.
Yeah.
Hey, noma sana.
Cause I feel it third generation ya hip hop ndio imeturn hip hop into what it should be. Nacheki, cause generation yetu, like real hip hop music never made money. The only person ali make money na real hip hop in quotes ni Juliani, and he had to go gospel.
Juliani.
Nacheki. Otherwise the rest walikuwa ish ish. So hii kuwa na hii time ingine kuwa na hii generation tumeona Kali amemake do, King Kaka, Octo, nacheki.
Wakadinali pia wana eat.
Wakadinali wamekaa hapa katuonyesha like a million views with Mbogi Genje, unacheki.
Manze.
So mna come up at the right time when people are actually appreciating lyricism.
Manze.
Unacheki. Sasa kuna haja nimeandika bars na hakuna mtu anasikiza, unajua.
Manze.
Sasa hiyo wako attentive, man.
Yeah, wasako attentive. So it's a beautiful thing to see, unajua. Yeah, so tunashukuru.
Wagwan man.
Keep shining.
Wagwan.
Poa.
Wagwan.
Projects wasongoje nini?
Manze, album next year lazima inaanguka. Actually, before album EP inaweza come, yani in the coming days.
Yeah.
So wasaka tu rada yani.
Oh.
Hii ni movement inaanza na kusimama manze itakuwa ngumu sana manze.
Unakola.
Ah, hivyo hivyo.
Yeah, producer mgani? Ma producers wa gani?
Nimework Kenring, Tommy T, Provoke, ni wengi sana.
Yeah.
So like final project ikitoka tu wasee manze watakubali kazi manze.
Oh. Yeah.
So kairada.
Ah, hiyo ni poa, hiyo ni poa. Na marapa ama haudu collab zote na rappers?
Wacha ikuwe tu surprise tu.
Okay, that's dope, that's dope.
Ah, hiyo iko sawa.